Akili, lakini kutafuta kwako sana unatafuta mabaya kwa watu wa Mungu. Huyu naye, huyu naye, we tafuta ukimuombea mema kutoka kwa Mungu, hata kama amepotoka, ukimuombea atasimama. Lakini sasa ndio watadhihaki, watafanya nini? Watashutumu. Mungu atusaidie. Tafuta mema upate kuishi. Tafuta mema kutoka kwa Mungu, na Mungu akushibishe kwa mema. Ati mwenye njaa ya haki na kiu, huyo atashibishwa. Shiba katika kizazi hiki, shiba neno la Mungu, shiba maombi, shiba upendo, shiba amani, shiba furaha. Hiyo ndio chakula cha Mungu. Hakuna chakula kingine. Chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula, na vyote vinaharibiwa siku moja na vinawachana. Lakini nafsi, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, Mungu akusaidie kwa kutafuta. Usitafute mabaya, tafuta mazuri upate kuishi. Tafuta mema kutoka kwa Mungu. Vijana, mtafute mema kutoka kwa Mungu. Alafu mkishapata kwa Mungu, hata wazazi wenu watawabariki. Watasema penye unaenda mjini ukabarikiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu tu akusaidie mpendwa. Yaani nikawa nikitafakari Abrahamu vile Mungu alikuwa anambariki. Alisema hivi, Abrahamu, nakufanya uwe baraka. Yaani ni Mungu aliyesema ya kwamba amefanya Abrahamu kuwa baraka. Na akasema hivi, atakaye kubariki nitambariki, na atakaye kulaani. Si sasa Abrahamu ndiye analaani, ni Mungu. Wewe umefanyika baraka kwa kuokoka. Kwa hivyo Mungu akikufanya baraka, wewe unabariki. Si ati ubariki kwa kitu. Unabariki tu mtu kwa neno, hata vile niko naongea hivi. Unambariki kwa kumpa neno la Mungu. Kama hana amani anapata, kama hana furaha anapata. Si wewe ni baraka.
Yes.
Halafu mtu anakubariki na wewe na kile Mungu amemwamuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Baraka yetu yangu mimi mtu wa Mungu ni neno na maombi na kupenda. Kwa hivyo Mungu akusaidie mchana wa leo, moyo wako uko unatafuta nini? Ukitafuta Mungu, yeye anasema hii ya dunia atakuongezea. Tafuta amani. Hata Waibrania akasema, tafuta sana kuwa na amani na watu wote. Tena utafute kwa bidii, si ati utafute tafute tu kwa unyonge na bidii. Kwa hivyo hapa Mungu akupe imani ya kumtafuta na kumngoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu sawabariki sana kwa kunisikia, kwa kusikia Mungu.
Amen.
Kwa hivyo niko na malisa. Kama ulikuja na kutafuta kitu kingine, ambia Mungu akusamehe. Duniani saa hii, unajua Paulo aliambia Timotheo, ukisoma hiyo Timotheo wa pili 3, akasema na ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho zitakuwa za hatari. Na hatari yenyewe ndio tumeanza, hata hatujafikia hatari yenye Paulo aliona katika kizazi hiki. Hatujanini vizuri, hii tuko tu kando kando, ni kionjo, lakini hatari yenyewe bado. Kwa hivyo we Mkristo, fahamu neno hili, siku ya mwisho itakuwa ya hatari. Upendo wa wengi utapoa, watu hawatapenda wakwao. Mungu akusaidie.
Kwa hivyo ambia tu Mungu, sitaimba. Tumeimba sana. Pasta yangu huwa ananiambia ati wakati ya kuimba anasema muko mnakunywa supu. Sasa tumekunywa supu, tumekunywa supu mpaka tumbo imejaa supu. Sasa wakati ukali inakuja unachoka. Ndio. Ananiambiaga mimi, si nyinyi, nyinyi ni wazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati mkiimba sana, mnakunywa supu, alafu saa ile chakula inakuja hakuna penye unapeleka. Yaani sasa chakula ni neno, unachoka. Maana umeimba, umeogelea katika uweponi mwa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na neno naye na.